Second Kings, Wafalme wa Pili. We are reading in the book of Second Kings 2 1 up to 14. Kama kuna msomaji mzuri zaidi yangu, naomba akatusomee.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili 2
sura ya pili.
1 mpaka 14, na naomba usome kama umesimama. Amen. Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 14.
Ndio.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli."
Yes.
Elisha akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako?" Akasema, "Naam, najua, nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Nao wakafika Yeriko. Basi wana manabii walikuwako Yeriko, wakamkaribia Elisha wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako?" Akajibu, "Naam, najua, nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa manabii kwa mbali, nao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, "Omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako." Elisha akasema, "Nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu." Akasema, "Umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati." Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!" Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Mstari wa 14.
Amen.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka.
Amen. Mungu akubariki sana kwa usomaji mzuri. Naamini wote tumesikia neno la Mungu. Nimesema kichwa cha neno langu, don't stay there, usikae hapo. Haleluya. Tumesoma habari ya Elijah na Elisha. Wakati this was a journey, walipokuwa Elisha alipogundua ya kwamba Elijah anaenda kuchukuliwa, ako karibu kutwaliwa na Mungu. Amen. Na kwa hiyo neno limetuambia, wale ambao mmesikiliza vizuri, neno limetuelezea vile Elisha alikuwa mbishi. Amen. Sababu Elijah kept on telling him, baki hapa, nataka Mungu ameniambia niende mahali fulani. From Gilgal wakaenda Bethel, from Bethel To Jericho to Jordan, mahali ambapo Elisha alipandishwa juu, lakini mtumishi wake Elisha kwa uaminifu wake, he had served, alikuwa amemtumikia Elijah kwa uaminifu mkubwa sana, na alimuelewa Elijah na alijua Mungu wa Elijah na alijua nguvu zilizokuwa na Elijah. Alimng'ang'ania Elijah mpaka akapata kitu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Amen. Nimesema usikae hapo. Kwa hiyo wakati wa kutoka Gilgal, ukisoma neno la Mungu, I have several scriptures ambazo hatutaweza kusoma zote. Kama una kalamu na kitabu unaweza kuandika ukitaka kujua mwanzo wa neno Gilgal ama Gilgali, soma Joshua 5:9, Samueli wa kwanza 11 mstari wa 14, utatambua habari ya ama maana ya Gilgali. Maana ya Gilgali inamaanisha beginning ama mwanzo. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa sana. Wangapi tuko pamoja? Amen, amen, amen. Mkiniangalia najua tuko pamoja. Amen. Amina. Yesu ni Bwana. Amen. Hii neno sio Haleluya. Nimesema Joshua 5:9, 1 Samuel 11:14. Haleluya. Kwamba Gilgali inamaanisha the place of transformation, mahali pale pa mabadiliko. Amen. Mahali pale pa kubadilishwa ama meeting point, mahali pale pa kukutania. Haleluya. Nami nimeleta ujumbe kwetu, sijaleta kwako. Unajua wachungaji wengine wanasema nimeleta ujumbe kwako, nimeleta na kwangu, kwa sababu hii neno ni la kwetu. Haleluya. Hata mimi nahitaji sana nihudumiwe na hii neno. Kwa hiyo nilikuwa nasema habari ya transformation Gilgali, pale ambapo Elijah na Elisha walipoanza safari yao, Elijah akamwambia Elisha, "Naomba ubaki hapa, nataka kwenda Betheli." Lakini Elisha akamwambia, "Sitabaki hapa, nataka kwenda pamoja na wewe." Jambo moja, Elisha alijua kwamba kuna kitu ndani ya Elijah ambacho alitakiwa kukipokea. Bwana Yesu napewe sifa sana. Na akakataa kabisa kubaki wapi? Gilgali. Elisha alikataa kabisa kubaki Gilgali. Hebu ambia jirani yako mgeukie, mwambie na mimi sitabaki, sitakubali kubaki Gilgali. Sitaki, sitakubali kubaki Gilgali. Mahali pale Gilgali hakukuwa na mambo mengi. Kiufunuo ni kwamba Gilgali tumesema mahali pa kubadilishwa, the place of transformation, mahali pale ambapo ulikutania na Yesu. Historia ya Elisha na Elijah si ilipita, ni yetu leo. Haleluya. The place of transformation, pale ulipokutana na Yesu akakubadilisha, ukampokea, ukafanyika kiumbe kipya. Usikubali kukaa pale, haukuitwa kubaki pale Gilgali. Kuna vikubwa zaidi. Elisha alijua mbele kuna vitu vikubwa, kuna vitu zaidi ya hapa Gilgali. Bwana Yesu nainuliwe sana. Nataka kuzungumza na kanisa la Yesu asubuhi ya leo. Wewe ambaye Mungu amekuleta hapa, amekuleta kwa kusudi lake. Wengi najua tumeokoka, na kama hujaokoka, neno linasema siku ni lini? Sikubali kuondoka hapa kabla hujaokoka, hujampokea Yesu. Wengi tumeokoka, tumekutana na Yesu, tumebadilishwa kutoka utu wa kale tukapewa utu mpya. Haleluya! Na tukafanywa watoto wa Mungu, lakini bado tunashikilia one testimony ya kwamba nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini mwisho sio huu. Kuna mambo mazuri mbele, bado kuna Betheli, kuna Yeriko na kuna Jorodani. Bwana Yesu nainuliwe sana. Makanisa ya Kipentekoste tunahitaji neema. We Praise. Kwa sababu tunaridhika na vitu vidogo. Ndio uliokoka. Mchungaji Mteti ametuambia ndio uliokoka na unaenda mbinguni. Si ndio haki, silipata haki. Ulipata hiyo ni haki yako. Lakini kwa nini tudumu Gilgali, mahali pale ambapo tulikutania na Yesu, wakati kuna mambo makubwa ambayo yanatungoja? Amen. Wakati kuna mambo makubwa ambayo yanafanya nini? Yanatungoja. Lakini unakuta 90% ya kanisa la Pentekosto sasa hivi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Basi. Hata jirani yako ambaye mnaishi nyumba pamoja hawajui kama umefanya nini. Hata familia yako haitatambua itambui kama umefanya nini. Tukikutana tu na ndugu, Bwana Yesu asifiwe sana, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata siku hizi ushuhuda hakuna. Unajua wakati ule, wakati tulipookokaga sisi enzi hizo za mbele kidogo, kabla ya digital kuja, ulikuwa ukikutana na ndugu ambaye ameokoka, unashuhudiana nusu saa, hata hakuna salamu, unashuhudiana wanao. Saa ingine nilikuwa nikiona wakati nilipookoka tu, nikaona this is so chaotic. Every time we meet, testimony of 1 hour, na tuko barabarani na ninakimbia, mtoto analia ndani. Kwa hiyo ikawa kama vile inaumiza moyo wangu, lakini ilifika mahali I am missing, nikaanza kumisi hicho kitu. Tunapokutana tunashuhudiana, baba, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenitendea moja mbili tatu, alinionekania, nimeshuhudia watu watano, nimeona Mungu akiponya. Haya maushuhuda hakuna siku hizi. Haleluya, amen. Kwa sababu gani? Watu wameamua kubaki Gilgali, hapo tu Gilgali. Hata ndugu wengine hawajui kama uliokokaga, wanasikiaga tu. Maana haujawafikia, haujawashuhudia, haujawaambia uzuri wa Yesu, hawajaona Yesu wako ndani yako. Amen. Hebu mwambie mwenzako leo lazima tutoke Gilgali. Amina. Hapa ni padogo sana. Neema ilikushukia. Yesu amekubadilisha, amekufanya kiumbe kipya. Lakini hakukuita kukuokoa ukae hapo. Yesu hajakuita, hajaniita nikae hapo. Ana matarajio makubwa kutoka kwangu. God is expecting a lot from me. Mungu ana tarajio kubwa sana. I am called to change the world. I have been commissioned to change the world. Yesu akipaa aliwaambia mwanze wapi? Hapa Yerusalemu, alafu mwende Samaria, Yudea. Lakini bado tunakwamilia wapi? Hatutaki kutoka Yerusalemu. Na sijaambia mtu atoke kanisa la Sambarai, hapana. Nataka kukutia moyo, nataka kukufungua macho. Yesu anakupenda sana. Na kukuokoa haikuwa bahati mbaya. Alikuokoa kwa kusudi ili na wewe uweze kubadilisha nini? Baba, umetoka hii kijiji ya Sambarai ukaenda kuhubiri wapi? Boma, Arusha. Bado tuko hapa Yeriko tu. Haleluya. Bado tuko wapi? Kazi ni nyingi. Tumeitwa kuleta kutangazia mataifa habari njema. Tumeitwa kutangazia wengine ambao wamefungwa kwenye dhambi kwamba wakati wa wokovu umefika. Lakini bado tuko tu. Hata hatukui, hata hatuendelei, hata hatuonyeshi kama tuliokoka. Unakuta mtu yuko kanisani miaka 10 na ameokoka, aliombewa wokovu 10 years ago, lakini Hakuna mabadiliko, hapigi hatua. Hata mchungaji akikosa kuja Wednesday Bible study, hakuna mtu wa kusoma maandiko. Na uko hapa na umeokoka miaka mingapi? Sema sio mimi. Eh? Si useme sio mimi. Eh? Yaani ibada haiwezi kuendelea. Uko pale pale tu. Unaongea na ile lugha tu. Tangia uokoke, unajua ukiokoka Yesu anakupa neema, unajazwa na Roho Mtakatifu. Juzi tulikuwa na semina, tukafundishwa kama kuna kitu kilibariki moyo wangu. I have been desiring hii kitu. Hapa sijui ni Kilimanjaro ama ni Tanzania, kama kuna kitu ambacho kinauliwa polepole ni Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua sasa hivi kanisa mahali imefika, sikiliza wapendwa, wanapoomba, yaani hakuna kuongea kwa lugha, hatutumii Roho Mtakatifu. Yaani tunamuondoa polepole tu. Unajua mwambiaji toka. But we don't exercise his powers. Hatuzungumzi kwa lugha, na ndio maana unaona kanisa haikui, kwa maana hatutaki kumruhusu Roho Mtakatifu aingie afanye kazi yake. Sasa hivi mchungaji ukiita mkesha, watu hawataki. Watu hawataki mkesha. Kwanza tangaza wa maombi. Amen. Juzi nimeona one of our pastors kule akisema ya kwamba yaani unaita mkesha na mnaanza kuomba, lisaa halitaisha, utaona wote wamekaa chini wamelalia kiti, unafikiria wamezaa. Watu walishalala saa hiyo. Hapo ndio kanisa limefika. Kwa sababu gani? Hatutaki kutoka Gilgali, the place of transformation. Hapo tulipobadilishiwa, tumekaa hapo, hatutaki kupiga hatua, tumjue Mungu zaidi, tuone uzuri wa Mungu, tuone makuu ya Mungu kama Elisha. Haleluya! Wow. Kuna mama mmoja alitufundisha semina ya wamama akatuambia, ukiona mtu ameokoka miaka 3 na umekaa kanisani na hujui kuvaa nguo, ondoka kwa wokovu. Si baba ametuambia mtu akiokoka umeshafurugwa na shetani, hata kuoga haujui. Lakini Yesu anapokuokoa, kitu cha kwanza anakufungua ufahamu, anakufungua ufahamu, anakurudishia ufahamu ambao shetani alikuwa ameiba. Unaanza kujiona, unaanza kujijua, unaanza kujitambua. Sasa unawezaje kaa kanisani 3 years na umeokoka na hujui kuomba kwa lugha? Hebu uliza mwenzako, na hujui kuomba kwa lugha, inawezekanaje? Haujaombea hata malaria ya umbu, unajua inasababishwa na umbu. Haujaombea hata mmoja na malaria akapona. 3 years. Haujashuhudia hata mtu mmoja akaokoka. Kwani Yesu akikupa hicho kitu unyamazie hapo ndani? Hapana, hebu ambia mwenzako sio cha kwako. Hata wewe ulihubiriwa, ukasikia neno ukaokoka, na wewe hubiria mwingine. Haleluya! Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa sana. Watu wa Mungu, let us go back. Tusirudi Gilgali, lakini inabidi turudi tumtake Mungu na nguvu zake. Tutake kuona Roho Mtakatifu akifanya mambo makubwa kwa watu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sijasema tukae Gilgali, lazima leo tuondoke Gilgali. Mambo ya kushuhudiana na ndugu ambaye mmeokoka pamoja itaisha leo. Tumeitwa tukashuhudie walevi, tumeitwa tukashuhudie wazinzi, tumeitwa tukashuhudie wachawi. Wamjue Yesu tuliye naye. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Elisha akamwambia Elija, sibaki hapa. I am going with you. Ninajua mbele kuna kitu kikubwa, kuna vitu vizuri, japokuwa kumwambia, lakini Ondoka Elija na Elisha wakaandamana. Neno limetuambia wakafika wapi? Betheli. Amen. Wakafika wapi? Sema Betheli. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 8 utaona habari ya Bethel, the origin of the word Bethel. Bethel. Pale ndipo Abrahamu alipomjengea Mungu madhabahu Bethel. Amen. Ukisoma pia habari ya Yakobo alipokuwa kwenye ile safari, alipolala njiani usiku akapambana na malaika, si alisimamisha madhabahu pale na akasema anapaita nini? Betheli. Haleluya! Mahali pa madhabahu Betheli, mahali pa madhabahu ya Mungu, mahali Betheli, mahali pa kuonyesha your commitment with God, mahali pa kuonyesha Mr. Mchungaji, commitment ni nini kwa Kiswahili? Kujitoa. Haleluya, amen. Mahali pa kujitoa, a place of commitment. Umetoka Gilgali, umeachana na utoto wa kiroho. I have a sister in our church kule nyumbani. Huyu mama, she has been saved for the last 8 years. Lakini yule mama ukimwangalia hakui kiroho, huku ananenepa tu, lakini kiroho hafanyi nini? Aendelee, hataki kuomba. Mpaka siku moja akaniambia, mchungaji, don't force me kwa maombi ya kufunga. Mimi sijawahi funga. Na mtu ako na miaka mingapi? 8 kwa wokovu, na hajawahi funga, na akaniambia siwezi kufunga. Inawezekanaje nishinde bila kula? Na mtu ana miaka mingapi? 8 kwa wokovu. Na hapa ndiyo kanisa iko. Acha kuniangalia. Hapa ndio kanisa la Kipentekoste iko. Yaani watu wamekatalia Gilgali. Hawataki kuomba, hawataki kukua, hawataki kuingia ibadani. Ukija ibadani, yaani tumekuwa watu wa dini, ibada ni sana. Mchungaji, ulituambia mnaanza saa 2. Wangapi walikuwa hapa saa 2? God bless you so much. Wangapi? How many were here at 8? Nimempita wa brother, si tulikupita barabarani. We overtook overtaken you. Mahali barabarani mbio sana na mchungaji. We saw you. Tulijua tulipofika hapa tukacheka, tukasema kumbe tulikuwa tunaenda pamoja. Baba amempita mahali hapa Kibosho Road tulipokuwa tunapandisha. Amina. Saa 2. Watu walio Gilgali saa 4 ndio utamuona kanisani. Unajua, hebu tunapoendelea na ujumbe, hebu endelea kujipima. Nataka uniambie uko wapi. Tunamalizia ujumbe na ujitathmini, una miaka mingapi kwa wokovu? Na bado asubuhi unafunga mbuzi, unaosha watoto, unafua mablanketi, ndio ukuje nini? Kanisani. Mimi hilo naita roho ya dini, watu wa dini. Kuna kanisa kule kwetu inaitwa Jeshi la Wokovu, Salvation Army. Yaani ni jeshi la nini? Ushaiona jeshi la wokovu? You are stranded. Yaani jeshi la wokovu ni salvation, army of salvation. Yaani tuko tu hapa wote tumeokoka, lakini hatujuani kwenye hatuendi. Unajua ukijiita army of the Lord, soldier of the Lord, you must be moving. Kwani soldier anakaa chini? Wewe ushaiona askari yupi anachelewa ibadani ama kwenye kazi ya bosi wake? Lakini kanisa tunaita Salvation Army. Yaani wapo wamekusanyika lakini hawaendani. Amen. Wangapi wanasema leo lazima nitoke Gilgali? Watu Tukubali Yesu atuondoe, Yesu atuondoe, atuinue, tufike Betheli, mahali pa kujitoa, mahali pa kujitoa, mahali pa kujua Mungu wako ni nani, ndio Betheli. Ukimjua Mungu hautamtumikia kwa mikono milegevu. Neno linasema Mungu anamchukia amtumikia kwa mikono feeble hands. Umuone Mungu kama Mungu, umuone Mungu kama Baba, umuone Mungu kama tegemeo, umtumikie Mungu kama Mungu. Yaani ufike mahali wewe sio wa kulazimishwa. Let me give you a testimony. One of our biggest churches in Kenya, the overseer ambaye ametusimamia, I met a lady in that church, ni assistant pastor, akanipa ushuhuda ukaniumiza moyo sana. Aliniambia kwa ile kanisa, yaani amechoka na ni mchungaji msaidizi. Ikifika Jumatano siku ya ibada, lazima achukue message atumie washirika wote ili waje ibadani. Na usipotuma ujumbe hauoni mtu. Morning Glory lazima atumie watu ujumbe, karibuni Morning Glory. Ijumaa mkesha, the same thing. Jumapili jamani, usikose mpaka utumiwe kilipu ndio uje kanisani. Uliza mwenzako mpaka upigiwe simu na mchungaji. Hiyo ni kuonyesha kanisa ambayo iko wapi? Gilgali. Watoto ambao wako Gilgali, lazima tukue, lazima tumjue Mungu. Mchungaji hajanituma. Amen. Ama umenituma mchungaji? Mchungaji hajanituma, lakini nataka kukutia moyo. Yesu yuko karibu kurudi kuchukua kanisa. Wacha kuzembea. God is watching on you. Yesu anakutazama, alikuokoa akakupa neema. Tumia neema, tumia neema vizuri. Bila vyombo hakuna kuimba. Sasa hivi ukitaka kujua mchungaji kama huna vyombo, oh. Amen. Bila vyombo hakuna nini? Vyombo ni vizuri, lakini bila vyombo hakuna nini? Lazima tuinuke, tufike mahali, tuingie Betheli, tumjue Mungu ni nani. Uhusiano wako na Mungu, what is your relationship with your God? Uhusiano wako na Mungu ukoje? Unatakiwa kuwaje? Mungu ni nani? Haleluya. Unatakiwa kumtumikia Mungu kwa namna ipi? Na nitaunguza hili leo, na Yesu nisaidie kwa hii madhabahu ya Pastor Francis. Nitanena. Ukitaka kujua mahali kanisa iko Betheli, enda kwa ile kikapu ya sadaka. Amen. Wangapi wanataka kusikia hiyo? Watoto wa Betheli. Bado tunasukumwa kwenye kutoa sadaka. Jumapili elfu. Najua kuna siku pesa zilifanya kikao. Money had a meeting one time. It is a story. Sikuwepo. I don't know the currency of which country, but it was said that it was a story. That currency had a meeting one time, and all notes presented themselves. Pesa zote zikajiwakilisha kwenye kile kikao. 10,000 alifika mapema. Haleluya. 10,000 alifika lini? Lakini kuna pesa ilikosekana, 500 ya Tanzania. Sasa pesa ikaulizana, 500 iko wapi? Hayuko kwa hii meeting. Wakasema 500 ilipotelea wapi? Siumalizie. Wakasema 500 ilipotelea wapi? 1,000 ilipotelea.
Niliposikia tumrukie Yesu, niliruka. Nikauliza huyu mama hapa alipokaa angepewa miguu kama nyama, unafikiria angefanya nini? Ni neema, wapendwa, hii ni neema Mungu ametupa, tuitumie vizuri. Nguvu Mungu amekupa itumie vizuri. Tambua Mungu ni nani katika maisha yako. Tambua Mungu ni nani. Ukitoka Gilgali hautang'ang'ana. Mchungaji wetu Shaw anatuambiaga hautang'ang'ana kwa habari ya utoaji. Eti kanisa kubwa hivi, alafu unakuta mwisho wa siku hatuna 50,000 sadaka. Acha nikwambie, you are as weak as your sacrifice. Na ndio maana kanisa ya Kipentekosto imeendelea kuwa dhaifu dhaifu. Wewe ni mnyonge, acha mimi niseme, mimi ni mnyonge kama sadaka yangu. I am as weak as my sacrifice. Acha niwaambie, sadaka inanena. Watu wa Mungu, tuinuke, tuinuke, tupende kujifundisha. You are as strong as your sacrifice. Una nguvu kama sadaka yako. Sasa wewe unamletea Mungu elfu, alafu unategemea uko na maproject ya 50 million na unamtolea Mungu. Hiyo hesabu inaendanga, Pastor Job, I know you are good in mathematics. How can you deposit 1000? Ile Jumapili ingine 1000. Kwa mwisho wa mwezi umetoa elfu ngapi? Alafu unamwomba Mungu akupe kitu cha milioni 50. Hata ukipeleka pale CRDB itazaa shilingi ngapi elfu? Tuongeeni ukweli. Go and deposit 1000 T-money CRDB Bank, alafu niambie mwisho wa mwaka utapewa interest ya pesa ngapi? Watu wa Mungu, tuacheni kumjaribu Mungu. Lazima tuinuke, lazima tutoke Gilgali, lazima tujue kumtumikia Mungu kwa kiwango chake. Watu wanatoa kafara ala. Hebu sema ala. People are giving sacrifices, human blood sacrifices kwa shetani. Mtu anamtoa mama kafara ili apate pesa, na wewe unamletea Mungu elfu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Udhaifu huu ulio kanisani, lazima tuinuke, tujue vile tutaondoa udhaifu. Tumefinyika, tunaonewa kwa sababu ya upumbavu wetu. Nilihubiri hivi nyumbani na nikasema kuanzia leo 50 nazituma baa. 50 zionekanage baa, sio hapa madhabahuni. 50 bob ya Kenya it's 1000 ya hapa, si ni ukweli? Nikasema 50 bob nazituma baa. Mbona baa unakuta wanapeleka 500,000, alafu madhabahuni ni elfu? Kwani huyu Mungu wetu tuna ni vile hatujamjua, hatujatoka Gilgali tuingie Betheli, tumtambue Mungu, tumtambue na ukuu wake, alafu tuinuke tumtumikie. Kanisa hii, aliyejenga hii kanisa, hata hii maono ni kidogo sana kwa Sambarai. Mimi in the village tumejenga kanisa ya over 300 people, watu zaidi ya 300, mpaka wachungaji wa Hakuwa peke yake, alisikia sauti ya Mungu. He heard the voice of God. Sasa angalia mchungaji, angalia pale hakuna watu, pale hakuna watu, hapa hakuna watu, kunatakiwa kuwa watu. Nani ataleta watu, mchungaji pale? Ni wewe? Hapana, sio kazi ya mchungaji. Lazima tuinuke, tuhubirie watu Injili, tuwashuhudie matendo makubwa ya Mungu, tulete watu kanisani. Lazima. Haleluya. Ni kazi yako. Yesu alikuokoa kwa ajili ya hii. Utakapofika Betheli, meet point ya Mungu, mahali pa kuonana na Mungu, mahali pa kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, utajua kwamba nimeitwa, na hapa napiga sana, nimeitwa nilete nafsi. Baba, miaka 10 haujahubiria watu 100. Miaka 10. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lazima tutoke Betheli, Gilgali. Bado kuna wapi? Kuna Yeriko na kuna Yorodani, lakini hiyo ni ya siku ingine. Naona muda wetu umeenda sana. Haleluya! Kuna wimbo mzuri sana tunaimba, I am the salt of the world. I am the salt of the world. Mimi ni chumvi, unajipata kabisa. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. I am called to season the earth. Mimi ni nuru. Kwani ukiwasha taa unaweka mvunguni? Si unaweka juu? Mbona uliokoka na hiyo taa unaiweka mvunguni? Hebu ambia mwenzako, lazima taa ing'ae, lazima taa ing'ae Tanzania, lazima taa ing'ae pale tunapokaa na familia hii. Naamini Mungu hatatuhamisha sio mbali sana. Nyuma there is a mosque, kuna msikiti nyuma ya nyumba yetu, na kila wakati ninasikiliza wale watu vile wako punctual. They're so punctual na masaa yao ya kumtumikia huyo Mungu wao. Haleluya! Saa 11 asubuhi ameshatangaza. Amen. Ameshafanya nini? Na unajua tukiwa shule tulikuwa tunasomeshwa Kizungu, tunaambiwa the early bird catches the worm. Mr. Njogu, ulisikianga hapo, sijui ni msamiati. The early bird catches the worm. Kale kandege kanaamkanga mapema sana, ndio kanafanyanga nini? Kanapatanga kale kamdudu kalichelewa kujificha, lakini kale kandege kameamka nini? Hebu uliza mwenzako, unaamkanga saa ngapi asubuhi kuomba? Ndio ujue watu bado wako Gilgali. Yaani mpaka ndugu zetu wanatumia huko kitandani, yaani wanatumia. Kwani unajua ni saa ngapi? Amen. And we are very punctual. Na mimi nilipohamia pale na mume wangu nikamwambia, hapana, sitakubali hichi. Hawa watu hawatanikuta kwa blanketi. I tell you every 4 in the morning lazima wakianza na mimi nimemaliza na tumetoa sadaka. Yes. Ibada yetu 4 in the morning. 1 hour, alafu tunatoa. Shida yako unatoaga sadaka Jumapili. Eh? Shida yako unatoa sadaka lini? Na unakuja na nini? Juzi tulikuwa semina ya section ya KCMC Longo, and one woman gave a testimony. Akasema aliambiwa na rafiki yake kwamba yeye alikuwa hajaokoka hapa Moshi, sio nje ya Moshi, hapa she's a business woman, ni mwanabiashara. Akamwambia alikuwa yeye kila asubuhi akienda kufungua biashara yake, kuna mganga sijui ni wa kienyeji hapo mjini, kabla hujaenda kwa duka yako, before.
Unalipa 5000, 5,000. Kwa hivyo akiingia tu kwa duka, kitu cha kwanza anamnyunyizia yale maji, alafu sasa biashara, anaanza kazi yake ya siku na anauza. Amen. Anafanya nini? Ambia shida yako ni kutoa sadaka Jumapili. Imagine huyo ni mtu hajaokoka, lakini anaamini. Unajua anaamini ile mvutano, anapelekea mganga sadaka kabla hajaenda kufungua nini. Alafu na wewe umeokoka, umeamka saa 1 ndio unajifunguka, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nisaidie, nikauze leo. Unafika pale, mtu ameshaenda kwa mganga na ametoa na sadaka. Eh? Na mnauza nyanya wote, zako zinaozea hapo, za kwake anamaliza, anaingia new stock sasa. Watu wa Mungu lazima tutoke Gilgali, tuingie Betheli, tuone ukuu wa Mungu, tuone makubwa ya Mungu, tumjue Mungu zaidi, tujue nguvu ya maombi bila kulazimishwa. Sio lazima ukiona mpaka uandikiwe message na mchungaji, Jumapili mbili sijakuona, uko wapi? Jua uko Betheli, uko bado Gilgali. Haleluya! Lazima tuondoke pale. Kumwabudu Mungu sio lazima uwe na kanisani. Fanya kwako madhabahu, inua madhabahu kwako. Worship your God. Mama mchungaji Shoni tuambia siku moja, make worship your lifestyle. Fanya ibada kama lifestyle yako kila wakati, kila mahali. Muinue Mungu. Pastor John, eti sadaka mpaka Jumapili. Mimi nilimalizanga shida za kwenda na elfu kanisani Jumapili. Every morning we give. Every morning. Si neno katika kitabu ni Isaia, panda asubuhi na jioni, haujui itakaozaa. Panda asubuhi na jioni, haujui mbegu itakaofanya nini. Mtolee Mungu asubuhi na jioni. Wednesday nikienda ibadani nina sadaka. Na nilipogundua hii kitu nilisaidika sana, nami nikasema nitasaidia watu wa Mungu. Haleluya! Unang'ang'ana na elfu, toa hiyo 1,000 Monday, Tuesday, Jumapili ukija kanisani you will have a sacrifice of 10,000 T9. Si unaokota zote Jumapili, unaleta wapi? Madhabahuni mwa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hebu uliza mwenzako, bado unang'ang'ana na fungu la kumi? Eh? Kwa sababu bado uko Gilgali. Fungu la kumi limekuwa tisho kwako. Na hakuna mtu hana fungu la kumi. Haleluya. Hakuna mtu hana fungu la kumi. Amen. We are struggling because we are still in Gilgal. Lazima tuinuke na tukatae, tumwambie shetani, sitabaki Gilgali, lazima nifike Betheli, nikutane na Mungu wangu, nimtumikie Mungu wangu. The bishop that we are working with in Kenya, kuna kitu alituambia na tukaona kama vile tunakwazika. Papa Lai alituambia siku moja, akikukuta kanisani kwake unafanya harambee ya kujenga kanisa, aki utampatia namba yake hiyo siku.
Haleluya. Bwana Yesu natusaidie sana. Mimi nataka kutoka Gilgali, nataka kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu. Ndio maana nilianza kusema, mimi niliambia watu, mimi sio mchungaji wa kijijini. I am not a village pastor. Najua zamani watu walikuwa wanakataa rika yetu, tulikataa wachungaji sana sana. Unajua kwa sababu gani? Tuliangaliana wachungaji wa ile kijiji, yaani mchungaji anatembea na kiatu iko hivi, yaani ukitaka suti koti iko hivi, uniangalie. Mchungaji ndiye anavaanga koti moja iko na pisi moja iko chini, ingine iko juu. Baisikeli mbovu iko na nani? Ile baisikeli mbovu kabisa kwa kijiji ni ya nani? Yaani utamkuta kwa mlima amepanda, amepanda, amepanda mpaka ameshuka, amesukuma, yaani baisikeli mbovu. Kwa hiyo tukaangalia tukasema, mimi sitaki hii kazi, hata kama ni ya Mungu sifanyi nini. Kumbe kuna Mungu wa Betheli. Ukimjua Mungu wa Betheli, ukimtumikia Mungu wa Betheli, oh, sitavaa. Mchungaji mmoja alihubiri kanisani kwangu akaniambia, shida ya kanisa la Kipentekosto, we are going for the word A R N Y, any. Na akatuambia lazima tukatae any, the word any, ikatae. Umeokoka na unasema bora nivae tu any cloth, sitavaa any cloth. I will not wear any cloth. I am a child of God. Hallelujah. Any food. Hey, ati any food. Bora tumbo ishibe. Nitakula kile nataka. Sitakula any food. Nakwambia kataa hii kitu ya any. Anywhere, any job, any salary. I am ready for any job. I am ready for any salary. I am ready for any house. Hapana. This is not my portion. No, I am not for any. Anywhere, I can go anywhere. Kwa hiyo hata ukialikwa kwenye bar, unaenda tu anywhere. Aha. Any job. Aha. I am not for any. Nina Mungu. Nina Mungu. I am a child of God. Mimi ni mtoto wa Mungu, Baba aliye juu, mmiliki wa vyote. Lazima nizungumze kama yeye, lazima nimjue, lazima nitembee kama yeye, lazima nifanye kama yeye, lazima niishi kama yeye, na maana yeye ni mtakatifu. Haleluya! Na maana yeye ni mtakatifu, lazima niishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Angalia historia ya Elisha baada ya kufika Yordan, maisha ya Elisha ilibadilika kabisa. Alipata double portion. Ndugu yangu, usikae Gilgali, mbele kuna vitu vikubwa. Inuka, mbele kuna vitu vikubwa. Mungu bado ana vitu vikubwa. Mungu bado anataka kukutumia kwa viwango vikubwa. Hubiri injili ya Yesu, leta watu kwa Yesu. Si ukasirika useme kabla ya huu mwaka hii kanisa itajaa. Inawezekana, haiwezekani? Shida yako hata Mungu hawajui kama uliokoka. Amen. Inawezekana, inawezekana kabisa. Mungu wetu yu hai. Elisha got a double portion. Elisha got a double portion. Yaani alipata upako mara ngapi? Angalia miujiza ambayo Elijah alifanya. Elijah did only 9 miracles in his life. Lakini baada ya Elisha kupata the double portion, alifanya miujiza 16. Maana alipokea mara ngapi? Mara mbili. Elisha did 16 miracles. I can see a God of double portion. Ni wewe tu umejiweka hapo ulipo.
Lazima tutoke hapa, lazima tutoke hapa. Watu wa TAG ya Sambrai lazima tutoke hapa. Umekaa mno, una vitu vikubwa mbele. Mungu anataka kudhihirisha ulimwengu, kujidhihirisha kwa ulimwengu kupitia kwako. Haleluya, praise be the name of the Lord. Yesu ainuliwe sana. Double portion, double portion ipo. Mwambie shetani, nimekutambua hapa, sikai tena. Amen. Lazima ujitambulishe. Wengine wamekalia vipaji, waimbaji hapa hakuna, bado umekalia kipaji. Unapeleka ukafanyishe kazi wapi? Unangoja kipeleke wapi? Inuka, toka Gilgali, ingia Betheli, tambua kipaji chako, tumikie Mungu na kipaji chako. Haleluya! Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mimi nafikiri kufika hapo nimemaliza. Nataka kumleta mtumishi wa Mungu Apostle Joseph ili akaweze kumalizia atuombee. Na kama uko hapa unasema moyoni mwako kweli, miaka 10, hebu tathmini, funga tu macho, tathmini kazi ambayo umefanyia Mungu for the last 10 years. Hebu angalia tu, rewind, hebu fanya rewind, miaka 10 katika wokovu, umefanya nini kwa Mungu? Umeleta wangapi kwa Mungu? Haleluya! Umemtumikia Mungu kwa kiasi gani? My Father, rikarashanganaratararara. Kanderetararara, naomba tusimame kwa miguu yetu. I want you to make a new vow. Nataka ufanye maamuzi mapya leo na Mungu wako. Mwambie Mungu kweli, haijatosha hii, haijatosha Mungu, haijatosha. Nimeombea watu wengi sana, kila unayemwambia anafanya kazi anakuambia niombee, nimefanya kazi ofisini miaka 10 sijapata promotion, niombee ili ofisi nitambue nipate promotion, lakini sijawahi sikia kanisani mtu anasema niombee nipate promotion kwa kazi ya Mungu. Ukiambiwa uwe mwenyekiti wa wanawake, siwezi, lakini unataka promotion ya ofisini. Sijawahi sikia hata mmoja anasema I want a promotion in my office, ya ofisi ya kanisa, lakini pale kazini unang'ang'ania promotion. Kama unataka Yesu akuinue, kwanza kubali kuinuka katika ofisi hii ya Baba yako. Amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka ufunge macho yako. Nimesema rewind back. Hebu angalia maisha yako ya wokovu. Yesu alisema mtafanya makubwa zaidi ya vile nilivyofanya mimi, lakini tazama, kazi yetu bado ni ndogo sana. Alafu mwambie Yesu, mimi nataka kutoka Gilgali, nataka kuinuka, nataka kuingia Betheli, mahali pa commitment, mahali pa kujitoa kwa kazi yako Mungu. Rikarasharakarateletararararara. Orisharabelekerekararararara. Rateresherere. My Father, my
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tukaabudu muda mfupi, nataka tuabudu, na tunapoendelea kuabudu, jitathmini, umekuwa ukitenda kazi ya Mungu kwa lengo gani? Umekuwa ukimtumikia Mungu kwa lengo gani? Nataka ujitathmini. Nataka nipewe wimbo wa kuabudu. Waabudu wako wapi? Nipewe wimbo wa kuabudu. Tuendelee na maombi, usisimamishe, tuendelee, tuendelee, tuendelee na maombi. Inua mikono yako kuelekeza mbinguni. Surrender, surrender to Jesus. Yesu tulisema yuko hapa na ni lazima atatufikia wote. Praise God. Hallelujah, hallelujah.
Bwana kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Bwana asifiwe. Nimesema tujitathmini, tumefika level gani ya kumtumikia Mungu? Bado tunatoka nje kuhubiria watu, bado tunafikia wengine. Kipawa chako ni cha kuombea wengine, kipawa chako ni cha kuinua wengine. Nataka unyanyue mikono yako na tuweke imani moja kwamba Yesu ataanza na sisi tena kwa ule uaminifu wake aliyouonyesha pale msalabani kutufia, ataanza na sisi siku ya leo. Inua mikono yako, mwambie Yesu ni asante, tukaanze upya. Praise be to God. Bwana asifiwe. Anza kumwomba Mungu, anza kumwambia Mungu asante kwa maana ninataka nikaanze na wewe upya. Asante kwa sababu ninataka kuenenda na wewe upya. Asante kwa sababu sitaki kukaa vile vile. Nataka Jehova nikaenende na wewe. Bwana, tumekuja mbele zako, tunasema ni asante kwa wema wako, tumesema ni asante kwa wema wako, tumesema ni asante kwa wema wako. Umekuwa mwaminifu Bwana, umetuokoa siku ya leo Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni, hatujatenda. Oh, vile ulikusudia tukatende. Tunaomba asubuhi ya leo ukatusaidie, ukatusaidia tukatende zaidi ya vile tumetenda, ukatusaidia Bwana, tukaanze na wewe upya. Oh, haleluya, haleluya. Ninaomba Jehova, hapa kuna mama Jehova ambaye Jehova amekuwa na wewe siku zote hizo Bwana, lakini Bwana amesema siku ya leo Mungu wa mbinguni anataka kaanze na wewe upya, anataka kakutumikia upya, anataka Jehova ukakuze kipawa chake. Kuna waimbaji mahali hapa, kuna wainjilisti mahali hapa. Ninaomba Jehova Roho wako akakae juu ya kila mmoja sasa. Naomba Roho wako akakae juu ya kila mmoja sasa Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ukatutembelee upya Bwana Yesu, ukatutembelee upya Bwana, tukaweza kukutumikia, oh, kwa njia ya kipekee, tukaanze upya na wewe, oh, kila siku, kila saa, wewe umwaminifu Bwana. Mungu wa mbinguni, tunakukaribisha ukaanze na sisi upya, ukatawale maisha yetu upya. Mwana wa Mungu, ukatupe kiu cha maombi, Mwana wa Mungu, ukatupe kiu cha neno lako. Mwana wa Mungu, oh, mtumishi wako Bwana anakusubiria Jehova, mtumishi wako Bwana anakutumiria siku ya leo Bwana. Kila mtumishi ambaye yuko mahali hapa Bwana anakusubiria Bwana. Oh Jehova, tunaomba kiu ya maombi, tunaomba kiu ya maombi Bwana, tunaomba kiu ya neno lako Bwana. Oh Jehova, siku ya leo tusikae mahali tulipokuwa, tulikuwa tunaomba Bwana nusu saa, ukatupe kuomba lisaa, ukatupe kuomba masaa mawili, ukatupe kuomba masaa matatu, ukatupe Jehova kiu ya maombi, kiu ya maombi. Shandalalala, shandalalala, ribababa, shandalalala, rikatalaba, rakasakatalaba, yalalala, shialalala, yandarabosika, yandarabosika, ribababa, shikatalaba, Injilisti. Kuna watu wako mahali hapa wana kipaji kikubwa cha uimbaji na uinjilisti. Haleluya, haleluya. Nataka nikaombe na hawa watu. Nyanyua mikono yako kama unajua Yesu ameweka kitu ndani yako. Kumsema kwa nguvu kubwa. Na naomba karibieni hapa mbele, songeni hapa mbele, songeni hapa mbele. Kama unajua una kipawa cha uimbaji na uinjilisti, songa hapa mbele. Shalalala, yandelelebo, shakatalaba, mandelebo, shakalaba, rikatalaba, shandalalaba, rikatalaba, yandelebo, makatalaba, shalalaba, rikatalaba. Yesu tusaidie, tusaidie Bwana, vipaji vyetu tukavitumie vyema, tukavitumie vile Bwana amekusudia. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako, usarenda kwa Yesu akakutumia jinsi anavyopenda. Baba, ni asante kwa watumishi hao. Ninajua ya kwamba umeweka kitu ndani yao. Ninaomba Roho wako akatawale maisha yao. Ninaomba Roho wako akawatamie. Ninaomba Roho wako akawasaidie. Ninaomba Roho wako akawatamie. Ninaomba Roho wako akawatamie. Ninaomba Roho wako akawatamie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachia nguvu na mamlaka yako Bwana Mungu wa mbinguni wakatembea na wewe. Ninaomba Roho wa ubora akatumike ndani ya mtumishi huyu. Ninaomba roho ya ubora ikatumike ndani ya huyu mtumishi. Ninaomba roho ya ubora ikatumike ndani ya huyu mtumishi, akakutumikie Jehova. Mwana wa Mungu asikae chini tena, akatumike kwa level unaotaka. Ninaomba roho wa ubora, roho wa ubora akatumike na madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba roho wa ubora akatumike Jehova na huyu mtumishi kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba roho wa ubora akatumike na huyu mtumishi kwa jina la Yesu. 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 Naomba roho bora, naomba roho bora akatumike na huyu mtumishi kwa jina la Yesu. Naomba roho bora akatumike na huyu mtumishi. Sauti yako Bwana, sauti yako Bwana, sauti yako Bwana. Oh, ikatamia watu wako Bwana, watakapokuwa wanakutumikia Bwana, wakakutumikia kwa ubora, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa makofi mazuri, shangilia Yesu kwa makofi mazuri, shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana apewe sifa. Tumekuja kusema asante kwa yote ambao mlifanya. Mungu amekutumia kwa njia ya kipekee na ninajua Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia. Tumekuja kusema asante Sambarai kwa jinsi mlivyoonyesha upendo wenu. You were so supportive. Mmekuwa waaminifu madhabahuni, mkatenda kadiri ya uwezo wenu, na hivi tunaongea, mliweza kusaidia kanisa likafunikwa. Mungu wa mbinguni akawabariki. Mungu wa mbinguni akawabariki. Na madhabahu mnayoyatumikia yakawatumikie. Madhabahu mnayoyatumikia yakawatumikie kwa utukufu wa jina la Yesu. Tulianza na watu watano, sasa hivi tuko na watu zaidi ya 100. Bwana apewe sifa. Na wote wakiangalia ile paa mliojenga kule Kenya, mlitoa fedha zenu watu wa Sambarai. Tumejisikia furaha sana na kuwapenda zaidi. Yaani tumejisikia, unajua ukiwa na mmoja wako, na tukasema Mungu aweke mzigo, hata kama tumekuwa busy namna gani, tupate nafasi ya kuja huku. Kwa hivyo ninataka kusema ni asante kwa Mungu na kwa nyinyi. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Asante sana mchungaji pia kwa kutupa hii nafasi ya kutumika kwa haya madhabahu. Tunajua sio jambo la kawaida, na ni asante pia na nyinyi kwa kutuitikia na kutuamini kwamba kilicho ndani yetu tuwapatie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atasaidia.
Haleluya. Natamani tu mchungaji ukiruhusu tamke neno la baraka. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mzuri sana, hakuna aliye kama wewe. Baba yangu, jitwalie utukufu wote, heshima zote ukapokee, pasiwe hata mmoja wa kuguza utukufu wako kwa yale yote ambayo umetenda siku ya leo. Tunasema jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Na zaidi ya yote Baba, tumesimama madhabahuni hapa kama watumishi wako tukisema asante kwa ajili ya neema ambayo ilipitia kupita madhabahu haya kwa ajili ya kazi yako. Tazama watoto wako walitoa vitu vyao kwa ajili ya kukutumikia, nasi Mungu wa mbinguni, katika jina lako Yesu, kupitia mamlaka ambayo umetupa, natamka neno la baraka juu ya watoto wako hawa. Yesu, ukawakumbuke, ukakumbuke kila mmoja. Yesu, ukawakumbuke popote wanapokungoja, milango ikafunguke, madirisha ya mbinguni yakamimina baraka juu ya watoto wako, neema yako ikawatoshe Yesu, hawatabaki kuwa vile tena. Na zaidi ya yote madhabahu haya, Mungu wa mbinguni, utukufu wako ukaonekane hata pale ambapo pamebaki kwa ajili ya ujenzi. Baba, ninaomba neema yako ikashuke, hawatang'ang'ana kwa ajili ya kumalizia madhabahu haya, ukuu wako ukaonekane Yesu, ukajidhihirishe, kwa kuwa wewe ni mwema, nani aliye kama wewe? We worship you, we honor you. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba kushukuru, na watoto wa Mungu wote tuseme amen, amen, amen.
Mchungaji, najua kazi hapa haijaisha na nina uhakika kwamba kamati ipo, najua tunaendelea. Ujenzi huwa hauishi, si ndio? Siku yenye mtakuwa mnaanza kuweka tiles, mimi sitasema katoni ngapi, lakini tutaleta katoni ambazo Mungu atatujalia. Tukianza madhabahu tu, mimi naomba tuanze na madhabahu, tutengeneze hapa madhabahu kwanza, si ndio? Si ndio tumemweka Yesu wetu, miguu ya Yesu wetu iko hapa kwa imani ambayo tuko nayo, si ndio? Kwa hivyo wakati mnaanza huku, ninaomba, sitasema ni katoni ngapi mtaleta za tiles, ndio maana tumekuja kusema asante. Tunawapenda zaidi na tunataka muone, tuone wote tukiwa mahali ambapo ni pazuri kwa Mungu. Kwa hivyo hiyo siku mwenye Mwenyekiti nimekuruhusu, sijui yuko wapi, na hata kama yupo, hawa ndugu wawili tuko na ukaribu. Mchungaji, hii sitakutumia wewe, nitawatumia hawa kabisa. Yaani hata kama huyu mchungaji hatakuwepo, unajua mimi huwa napenda kwenda kiroho sana, hata kama hatakuwepo, naweza nikasema mchungaji, utanipigia simu nilete katoni zangu, na hiyo siku pengine Mungu amekupeleka hata Mombasa, hatujui. Haleluya, haleluya. Lakini hawa ndugu najua wako. Hiyo siku tutakuja na katoni yetu, tutahakikisha fundi ameweka mahali hapa. Haleluya, praise be to God. Mshangilie Yesu. Nataka tumshangilie Yesu kwa sababu hii kazi imeisha. Hata kama ni lini, lazima iishe. Shetani hatuna mjadala, and the devil can do nothing about it. Tulishaanza madhabahu, yaani shetani hana lolote hapa. Hata kama itaisha lini, nina imani itaisha. Bwana apewe sifa. Sasa sisi tumejifikisha mahali tumejifikisha ni nguvu za Mungu, si ndio? Na hii hata imebaki kidogo sana. Hapa tu ni tiles, tukianza na katoni 10 tunafika mahali, si ndio? Mchungaji, barikiwe sana na familia yako, tunawapenda.
Jamani, tumpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuketi kidogo tu. Mhubiri amesema yeye hapendi jina kanisa la kijijini. Sisi tukisema kijijini, sio kijiji mbaya, ni kijiji mzuri ambayo sasa sisi hatumaanishi, unajua kuna ile kijiji inakuwa kwa mfano hapa sasa, uzuri wa kijijini hapa tunaweza endelea tena kidogo, hakuna mtu anakwazika, kwa sababu hapa tutakaa kaa kidogo, tutakunywa chai. Si unaona uzuri wa namna hii ni namna, sio kwamba
Namna hiyo. Amina.
sasa mna uwezo wa kuvumilia kidogo. Naomba tunaweza kuvumilia kidogo, alafu ili tumalize baadaye tuwe na chai. Haya, sasa ninaomba mic moja kwa sababu ya wageni na wale ambao hatujakuwa nao, na wakati wanakuja nitoe tangazo ili nisisahau. Jumamosi ijayo kutakuwa na bonanza la michezo. Bonanza hili limeandaliwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God jimbo, na kwa hivyo vijana, akina mama, akina baba wote mnakaribishwa, lakini vijana haswa ni waombe kwa sababu kanisa la KCC wanapanga kutuma timu, wanawaomba sana mjiunge. Tutakuwa na timu ya mpira wa miguu wa wanaume, tutakuwa na timu ya volleyball ya wanawake pia na wanaume, na michezo mingine kama kuruka kamba, kukimbiza kuku ukimshika ni wa kwako na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tafadhali usikose. Kama unahisi kwamba tutakupata, naomba uwasiliane na Kelly ili kwamba uwe sehemu ya hilo bonanza. Lengo la bonanza ni ushuhudiaji. Itafanyika pale Maili Sita, na lengo letu kubwa ni kutangaza habari za Yesu. Tangazo la pili na labda la mwisho kwa upande wangu, tulisema leo tutaanza kuweka ahadi kwa sababu ya mkutano wa Injili ambao tutakuwa nao mwisho wa mwezi. Kwa hivyo wakati wahubiri wanasema hapa ni vizuri, na alisema kwamba kwani mchungaji umenituma, nilikuwa hata sijamwambia. Na tunapendaga mhubiri awe huru, atumiwe na Roho Mtakatifu anavyotumiwa. Sisi sio wale ambao tunatafutaga mhubiri kuja kusema tunachotaka aseme. Sisi tunaamini Mungu anaona, na Mungu amemtumia sana, si ndio? Si Mungu amesema na sisi sana. Basi Mungu awabariki. Kwa hivyo baadaye mzee utaratibu namna ambavyo watu tutaweka ahadi ili kwamba mwisho wa mwezi huu tuwe na mkutano mzuri wa Injili, tutangaze habari za Yesu pale barabara ya Simba. Tukamwone Mungu. Baada ya kusema hivyo, ile maiki imepatikana. Naomba umpe rafiki yangu Benja atusalimie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana, barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mi sio mgeni madhabahuni hapa, ila katika Jumapili ya leo ndo nimeingia. Kwa majina yangu naitwa Sebastian Peter Bayo, nimeokoka pia nampenda Yesu. Ni mtoto wa baba na mama kanisani, makofi kwake. Nitakuwepo na nyie madhabahuni hapa kwa kipindi cha sababu niko hapa Moshi Mami, so pia wa Moshi hapa tunakuja na kuondoka. Nashukuru sana.
Barikiwe sana, tunafurahi sana kukuona. Mungu akubariki. Kuna mwingine? Aha. Yeye anasema amekuwepo. Mungu akubariki sana. Naomba umpe Deni. Deni, unaweza kuja kidogo, dakika 2, 3, 4. Mtumishi wa Mungu Deni ana jambo anataka kushuhudia. Kwa hivyo karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nampenda Yesu, nafikiri mshajua. Nataka kuambia ushuhuda.
Shuhuda.
Ushuhuda, sawa. Labda nisaidie kidogo. Sawa sawa. I've been coming to Tanzania like on and off the last 14 years.
Kwa miaka 14 imepita, amekuwa akija Tanzania, anakuja anaondoka.
Kama miezi mitatu, naondoka, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu. But I've been having this, nimeota ndoto to see, ni sawa?
Kabisa.
To kuwaona watu wa mtaani wanatembea barabarani, wanatumia dawa kuwajua Yesu. And I've seen them for many years.
Nimewaona kwa miaka mingi, ni rafiki zangu.
They're my friends. And I've even been with them when they were shooting the dawa ya kulevya.
Wakati mwingine nimekuwa nao wakati wanatumia zile madawa, wanajichoma dawa za kulevya, niko pamoja nao,
Like I was standing right next to them. Because I wanted to show them
na kwa sababu nilitamani niwaoneshe
that this is who Jesus is.
kwamba Yesu yuko hivi,
He came for the sick,
alikuja kwa sababu ya wagonjwa waliomhitaji daktari,
the ones that needed a doctor, not the ones that were righteous.
sio kwa sababu ya wale wenye haki
And they thought they didn't need a doctor.
ambao walifikiri wala hawamuhitaji daktari, kwa sababu kila mtu mmoja mmoja anamhitaji Yesu.
Because every single person needs Jesus. So I want to tell you a story. So there's a boy, when I met him, he was like 20. His name is Reagan.
Na nilikutana na kijana mmoja, tulipokutanaga alikuwa na kama miaka 20, anaitwa Reagan.
Ilikuwa 2011 tulienda safari huko Dar es Salaam kufanya wamemsaidia kuacha dawa ya kulevya.
Kwa hivyo akawa amemsafirisha Dar ili asaidiwe aache madawa.
Tulienda, akarudi, ameacha kwa miezi mitatu, lakini ameendelea. Ni kawaida tu, kama ukitumia dawa ya kulevya ni shida kubwa. So sasa nilipofika hapa miaka 2017 nilimwona tena, nimesema twende sober house nyingine, ilikuwa Arusha. So ameacha dawa kwa sasa, ameacha dawa kwa miaka 6. Anasema anampenda Yesu, lakini Yesu anajua. Mimi naona uso wake na moyo wake bado kidogo, lakini ana shauku kumjua Yesu. Sawa sawa. So wiki ili January, ilikuwa wiki hii, si ndio? So first I'll start one other story. No, let me finish this. So I saw Reagan, and when I was driving,
Kwa hivyo akamuona Reagan na alipokuwa anaendesha alimuona barabarani.
I saw him on the road. And if you know anything about Mtaani and the flycatchers,
Kama unafahamu maisha ya mtaani au wale watu wanaofuataga wazungu,
ya kwangu ni ngumu sana, kwa sababu wataniuliza kwa au sio, pesa, chakula, nguo, bla bla bla, dagaa, lakini wataenda kuwauza kwa pesa kutumia dawa, si ndio?
umeelewa kwamba wakimuomba pesa anamwambia tunaomba pesa ya nguo, ya chakula, ya dawa, lakini akiwapa chakula wanaenda wanakiuza ili wanunue dawa.
Ni kawaida, hata kaka
Ni kawaida.
The story, I was going on the road and I saw him, and at first I was like, oh, I don't really want to stop because it's gonna stop my day. I had something else to do.
Kwa hivyo alipomuona huyu Reagan akasema, sitaki nisimame maana ataingilia ratiba yangu ya siku.
But something in me said, you need to just stop.
Lakini kitu ndani yangu kaniambia, simama, subiri.
So I stopped, and he ran and he got in my car.
Kwa hivyo nikasimama, akanikimbilia, akaingia kwenye gari yangu.
And then he said, hey, let's go to the sober house huko Maili Sita, si ndio? Maili Sita.
Aha, akaniambia twende sober house ambayo iko maili 6.
So we went to the sober house 2 days, juzi. We went to the sober house 2 days ago.
Kwa hivyo juzi wakaenda kwenye sober house na Januari alikuja pamoja nami na Reagan pia alikuja,
And January came with me. And Reagan came with me. And I just had this moment.
na nikapata wakati fulani
If I didn't stop on the road,
kwamba nisingesimama barabarani singefika pale kwenye ile nyumba.
I would have not ended up at that place. So we went to the place and we shared with them watu 50, miaka 20 mpaka kama 70.
Kwa hivyo tukaenda pale tukawashirikisha watu 50 wana miaka kati ya 20 hadi 70.
Wanakunywa pombe, tumia dawa ya kulevya na vyote, yeah. So when we said, who here wants to know Jesus
Tuliposema ni nani hapa anataka kumjua Yesu kwa mara ya kwanza,
for the first time? Mara ya kwanza kabisa. Many people, they came.
Watu wengi walikuja,
But we had to make sure to translate to them.
ikabidi tuwatafsirie.
No, no, no. For the first time.
Tukasema kwa mara ya kwanza,
Don't come up here if you've already accepted him.
usije kama umeshampokea.
So some they went back.
Baadhi wakarudi nyuma, lakini
But there was watu sita mpaka watu nane wamempokea Yesu kwa mara ya kwanza.
kama watu 8. Wow,
Amen. Amen.
My heart was like so happy
moyo wangu ulifurahi mno,
because I was like, I'm so tired of telling, like she was saying, I'm so tired of telling testimonies of what God did.
maana nimechoka kushuhudia mambo aliyofanya Mungu zamani.
I want to see what he wants to do now.
Nitaka nijue anafanya nini sasa.
So we are so grateful to God because he's coming for the lost right now.
Tumejaa na shukrani kwa Mungu kwa sababu anawafuata waliopotea,
The lost and the broken and the outcast
waliopotea, waliovunjika moyo wanamjia Yesu, na utaona watakuwa watakaoleta mabadiliko katika kanisa.
are coming to Jesus, and you will see they will be the ones that lead a change in the church. I don't know how you translate this because religion is dead, religion is dying, but relationship with Jesus,
Dini inakufa, lakini mahusiano pamoja na Yesu, kumjua yeye na kuona uso wake na kuelewa moyo wake kwa watu, ukiwa na muda naye ukaona watu wanaoteseka,
to know him and to see his eyes and to understand his heart for people. If you spend time with him and you see people that are suffering, I'm telling you, it is so hard to pass them every day.
nikwambie ni ngumu mno kuwapita kila siku.
The more you, I think she said ameamka saa 10. If you spend time with Jesus, you will start to see people the way he sees them.
Ukitumia muda na Yesu utaanza kuwaona watu namna yeye anavyowaona.
And I'm being honest with you.
Na niwe wazi kwenu, mara nyingi nikienda mjini, kama nitakuwa mkweli, kuna wakati najaribu kujificha kwa sababu najua wote watanifuata.
Many times when I go into town, if I'm being honest, I sometimes try to hide because I know they're all going to come. One more testimony.
Ushuhuda mwingine mmoja, wiki mbili zilizopita,
2 weeks ago, my friend, his name is Michael, his name is Blackie.
rafiki yangu anaitwa Michael Black,
Wanamwita Blackie kwa ngozo yake ni Blackie.
kwa sababu yeye ni mweusi,
And lakini sijajua jina lake ya kwanza ni Pray God.
lakini jina la kwanza anaitwa Prega.
He came up to me in the sokoni.
Akanifuata sokoni,
Amefanya nina njaa. Nina njaa sana. Watu wengi wamechekesha, wanamchekelea.
anamchekelea.
Yeah. Nina njaa. And I said, bro, I'm not giving you any money today.
Nikamwambia sikupi pesa yoyote leo, sikununulii chakula, nitakuombea tu leo.
I'm not buying you food. We're just going to pray for you today. I prayed for him that day with one of my friends.
Nikamwombea tukiwa na mmojawapo wa rafiki zangu,
The friend that I prayed with him with is not even a Christian.
yule ambaye nilikuwa naomba naye hata sio Mkristo,
Really low, he wasn't even a Christian.
alikuwa hata hajaokoka.
3 days after that, I went to another sober house kule Uchira.
Baada ya siku 3 nilikuwa nimetembelea sober house nyingine.
Nilipoingia sober house, nilimwona Michael Blackie.
Nilipofika kule nikamkuta Michael yule black
Alikuwepo. Alikuwepo kabisa.
aliyekuwa kule, alienda kwenye hii sober house, tulimwombea,
He was over at the sober house. We prayed for him. He went to the sober house. I reminded him about praying for And then he went.
Na akaenda.
Nilishangaa sana. When I told him, he was like, "I don't remember at all."
Aliniambia wala sikumbuki kabisa.
I really love the message that they brought today.
Nimependa ujumbe ulioleta leo.
And I also love that they kissed each other here.
Nimependa mlipeana busu hapa mbele.
Amen. Oh, I love that. Thank you. Thank you so much.
Asanteni sana.
And I want to honor them because for so long, nimeota ndoto kwa mwanaume wa Afrika who just see their wife to go higher than them.
Nataka niwaheshimu pia. Nimekuwa na ndoto kuona wanaume wa Afrika wakiwainua wake zao.
I want this so bad.
Natamani kuona hilo sana.
So to see this, I thank you so much.
Kuona hili, nawashukuru sana.
This is Jesus too. Only Jesus.
Huyu ni Yesu.
Because the Bible says, we men, you have to lay your life down for your wife as Jesus did for the church.
Biblia inasema sisi wanaume lazima uyaweke maisha yako kwa ajili ya mke wako kama Yesu alivyofanya kwa ajili ya kanisa.
We actually, in America, we say it's harder to be the man than to be the woman.
Marekani tunasema ni vigumu kuwa mwanamume na kuwa mwanamke,
Because we have to lay our life down. We have to die every day
kwa sababu lazima ufe kila siku kwa ajili ya wake.
for our wives. So thank you. I just want to say thank you.
Asante sana. Nataka niseme asante.
When you were speaking, I was feeling so much hope.
Ulipokuwa ukihubiri nilikuwa naona tumaini nyingi,
Because I know that the revival in Africa is going to happen in the families, the husbands and the wives.
kwa sababu najua uamsho wa Afrika utatokea katika familia, waume na wake zao.
When people see how we as husbands treat our wives,
Watu wakiona namna tunavyowatendea wake zetu,
they will start to see, oh, this is how Jesus treated his church.
wataona namna Yesu anavyolitendea kanisa lake.
I love it. Thank you so much. Oh my gosh.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you. I thank you.
Asante.
This is, for me, seeing this today really is an answered prayer.
Kwa kweli kwa kuona hili kwangu ni majibu ya maombi.
So I thank you. I thank you so much.
Nawashukuruni sana.
I bless you guys. I just want to say also, we'll be back to this sober house this week.
Na nilitaka niseme pia, wiki hii tutarudi kwenye Sober House pamoja na watoto wetu.
We'll go with our children, and we'll bring sugar and flour and other things, and we will check in on those, and we are going to see those men.
Tutabeba sukari, unga, tutaenda kuona wale watu.
Because I don't want people just to say blah, blah, like she said, oh, nampenda Yesu, lakini ni blah, blah.
Hatutaki tu kusema kwa maneno.
I want to see, are you following him?
Nataka nione, je, unamfuata?
And how do we pastor you?
Na je, tunakuchunga namna gani?
So it's both. We need the evangelists.
Tunahitaji wainjilisti,
We need the evangelists, but we need the pastors too.
je, tunahitaji wachungaji pia na mitume na manabii, kila mmoja wetu anahitaji.
And we need the prophets and the apostles, and we need every one of us. So I hope you're encouraged,
Natumaini nimetiwa moyo,
because all we did was show up.
kwa sababu tunachofanya ni kuwepo.
So the last encouragement,
La mwisho la kukutia moyo, wewe hudhuria, kuwa mtii.
just show up. Be obedient. If you feel something that you're supposed to do and you really don't want to do it,
Unahisi kuna kitu unapaswa kufanya na hutaki kufanya,
I'm saying, please do it.
tafadhali fanya, fanya.
Just do it. Sawa. Because now Reagan, he wants to go again and again and again.
Sasa Reagan anataka kurudi tena na tena,
And he knows many friends that are using drugs.
na anawafahamu wengi wanaotumia madawa.
Nitawaleta hapa.
Nitawaleta.
So please be ready.
Muwe tayari, tafadhali muwe tayari.
Please be ready when we bring these people to church.
Tukiwaleta kanisani, muwe tayari kwa ajili yao.
Please be ready for them. Because they will have Rasta hair, they will be using drugs, and they're going to come here.
Watakuwa na nywele za rasta, watakuwa wengine wanatumia madawa, watakuja hapa.
So please be ready to receive them.
Muweni tayari kuwapokea.
I'm giving you kind of a, is this okay I said this? Yeah, okay. He's the pastor, so I'm just giving you a warning. One day will come, and how we treat them in love
Muwe makini, wakija tuonyeshe upendo pia, tutamuonyesha Yesu.
will show them Jesus. Amen. Mbarikiwe sana.
Amen. Hallelujah. Jamani, tumpe Yesu makofi. Ninaomba ninene jambo moja la mwisho. Kelina kuomba. Ninajua watu ambao wanaweza kukwazwa. Simama hapa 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 watakuona. Kuna watu wanaweza kukwazwa na rasta za Kelly. Lakini nikuambie, hebu mfikirie, kwa sababu ashukuriwe Mungu, kwani sisi kuna mtu anajali kwamba ukifunga macho Yesu asikii kwa sababu ya nywele? Si unajua ihusiani eh? Kuna mchungaji mmoja alikuwa ananiambia, ukitaka kujua Mungu anakusikia, uko bafuni unaoga, uko uchi, si unaoga zako eh? Ukaona nyoka ukasema Yesu niokoe, atakuokoa hata kuokoa? Anachoangalia ni nini? Simeelewa eh? Sasa hebu fikiria, watakapokuja watumiaji madawa wamkute Kelly, watajisikiaje?
Unajua tayari wanaanza ku Sijui ni lini Ninasema tufungue ufahamu wao, tuwapende, tuwaongoze.
Kabisa.
Lakini ujumbe wa leo, tupeleke habari njema kwa jirani yetu. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe umejaa, alafu kuna mahali tumekanyagwa kanyagwa hapa pa buku zetu. Jamani, nani anasema mimi nataka kubadilisha utoaji wangu? Haleluya! Kwa sababu ya muda, chombo hiki tutaweka sadaka zetu za shukrani. Chombo hiki tutaweka sadaka zetu za Jumapili na mafungu ya kumi. Elina kushukuru. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwepo. Ninawatakia baraka za Mungu. Mungu asiwapungukie, uwepo wa Mungu wafunike, nguvu za Mungu ziwe juu yenu, utukufu wa Mungu waangukie, alafu Mungu awafungulie milango.